Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Mary Masanja amekabidhi mizinga ya nyuki takribani 50 kwa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT ya wilaya ya Misungwi kwa ajili ya kuendeleza mradi wa ufugaji nyuki. Akizungumza leo katika ofisi ya UWT Misungwi, Mheshimiwa Masanja amesema mizinga hiyo imegharimu kiasi cha shilingi milioni 5.
Ziara yangu ya leo kama nilivyosema, nimekuja kukabidhi mizinga 50 yenye thamani ya shilingi milioni 5. Naomba niahidi, sitasema mingapi, lakini nitaendelea kuleta mizinga ya nyuki. Tunataka jumuiya yetu ijisimamie yenyewe. Tunaleta hii miradi muda wowote mahitaji yanapohitajika, tuweze kujiendesha wenyewe, tusije tukatetereka. Na mmetupa dhamana ya kuwasimamia na kuwaongoza, na mmetutuma tukawawakilishe. Lazima turudi muone faida ya viongozi wenu mliowatuma.
Aidha, amefafanua kuwa mradi huo wa ufugaji wa nyuki utasaidia mapato ya jumuiya kutokana na mazao ya nyuki ambayo ni asali, nta na sumu ya nyuki ambayo soko lake ni la uhakika.
Sasa nataka niwape siri moja. Wengi hawafahamu faida za zao la nyuki. Nyuki mwenyewe kama nyuki anatunza mazingira, ataendelea kuchavusha mazao. Lakini tuna zao la asali, ndani yake tunapata nta. Kwa hiyo niwaombe sana, miradi hii tunapoipata tuisimamie vizuri.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Misungwi Cholage Mohamed Cholage amewataka viongozi wa UWT Misungwi kuwa waaminifu kwenye kusimamia miradi ya jumuiya ili ilete manufaa yaliyokusudiwa.
Kila yangu niwaambie akina mama hawa, haya yanayokuja hayaji bure, yanakuja kwa sababu wako viongozi waaminifu wanasimamia miradi yenu. Kupewa mtaji jambo moja, kuwa na viongozi waaminifu wakasimamia ile miradi mpaka ikafikia mahala ikamshawishi mheshimiwa mbunge kuendelea kuchangia ni jambo jingine. Kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Ni mtu ambaye kwanza unathamini jumuiya yako ya UWT, na unathamini jumuiya ya UWT maana yake unathamini Chama cha Mapinduzi.
Ripoti kutoka Mwanga TV, langu jina ni Michael Joji Oji, Mtanzania.